Leo tena tumekutana sehemu ya pili ya maajabu na faida zinazopatikana kupitia mti wa ndulele. Inshallah, katika kipindi kilichopita au katika video iliyopita namba 1, tuliangalia faida mbalimbali za mti huu, tukaangalia kama inaweza kutumika kama kinga, pia unaweza ikawa kama sehemu ya limbwata au kuongeza nguvu za kiume. Pia tukajifundisha unawezaje kumjua mtu unayelala naye kitanda kimoja, aima mke au mume, ni kama ni mwanga au ni mshirikina. Lakini vile vile tukaangalia mti huu una uwezo wa kutibu chango la uzazi kwa kina mama na mishipa ya ngiri kwa kina baba na kurahisisha uzazi au kufungua kizazi kilichofungwa kishirikina. Sasa video hii kama hukuiona basi unaweza kuifuatilia, ni namba 1 ya video hii, na hii ni sehemu ya pili ya faida na maajabu yapatikanayo katika mti wa ndulele. Lakini pia nakukumbusha kama wewe ndo mwanafa mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi unaweza ukasubscribe katika hayo maandishi mekundu yanaonekana hapo katika mkono wa kulia, alafu ukabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza pindi nitakapopandisha somo jipya katika chaneli hii, basi unakuwa mtu wa kwanza. Lakini kama tayari umesha subscribe, basi wewe tayari umeshakuwa ni mwanafamilia, hakuna haja ya kufanya tena. Inshallah twende kwenye pointi au twende kwenye somo moja kwa moja. Faida nyingine ya mti huu ni ina uwezo wa kutibu tatizo la kuwashwawashwa mwilini. Kuna wakati mtu unakuta mwili unawashwa, yani haelewi. Yani haelewi. Unakuta mara nyingine anaweza kama amevamiwa na viumbe wale wachafu, au kuna wakati mwingine anakuwa amepigwa zongo la ushirikina wa design, unakuta mwili unawashwa bila sababu za msingi. Hajaoga maji machafu, hajapita porini, yani hakuna sababu yoyote iliyomfanya yeye akahisi vile, yani tu anakuwa hivyo. Na mara nyingine unakuta mtu tatizo inakuwa inajirudia. Mimi nimeshakutana na mtu wa hivi, yeye unakuta labda usiku yani kujikuna mpaka anaweza akatumia hata kisu au akatumia kile kitana kile ndio akawa anajikunia, yani mwili mzima unawasha. Namna kama hivyo. Sasa tatizo hili huwa ni ushirikina ambao unaweza ukawa umeshafanyiwa au umeshawekewa katika mwili wako. Sasa ili kuondosha tatizo hili, unatakiwa uchukue majani ya ndulele 7 au yaliyo mengi mengi kidogo, utatwanga kwenye kinu, kisha utachanganya katika maji, maji ambayo unaweza ukaenda ukaoga. Kisha maji hayo utatumia kwa kuoga kutwa mara 2. Utafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka 7 mfululizo. Na vizuri wakati wa kuoga unatia nia, lakini vizuri kama kuna kinu hapo nyumbani kwenu, wakati wa kuoga uoge ukiwa umekalia katika kinu kile. Kuna hekima kubwa hapa, kwa sababu hapa inawezekana umeshavaliwa na wale mapepo wachafu. Sasa jinsi ya kuwafunika na kuweza kuwazuia wasiendelee kukufuatilia katika issue ya kukutesa katika mwili, basi vizuri kama unaoga, unaoga kwa nia kwamba nia yako ni kuondosha hiyo hali. Lakini vile vile kama nyumbani kwenu kuna kinu hata kile kidogo cha kutwangia viungo, basi unakiweka hapo, unakikalia, ndipo unakuwa unaoga yale maji. Hiyo itakusaidia sana kuondosha tatizo hilo la kuwashwawashwa mwili. Na sasa hili tatizo liko kwa wanawake. Kwa wanaume nimekutana nao wachache sana, ila wanawake ni wengi sana wenye matatizo ya design hii. Lakini pia faida nyingine inayopatikana kupitia mti huu wa mturatura ni kutibu maradhi mbalimbali yatokanayo na ushirikina. Kuna maradhi mengi yanayotokana na ushirikina, lakini unaweza ukawa unayafahamu au ukawa huyafahamu. Sasa ili kutibu maradhi hayo unaweza ukafanya kitu fuatacho. Ukachukua majani 7 ya ndulele, ukachukua majani 7 ya mbaazi, Majani 7 ya mti wa mchekea na majani 7 ya mti wa kisamvumpila. Kisamvumpila ni ule mti wa muhogo usiotoa muhogo chini. Yaani unakuta wenyewe ni kwa ajili ya matumizi ya mboga tu. Ehe, sasa ule mti wa kisamvumpila utachukua na wenyewe majani yake 7. Kisha utatwanga pamoja, alafu utakamua maji yake. Sasa maji hayo utatia kwenye asali kiasi cha nusu lita. Kwa hiyo yale maji yanaweza kaa robo kikombe, lakini utatafuta asali nusu lita, alafu utachanganya na ndani yake pia utatia unga wa kitunguu swaumu kiasi cha kijiko kimoja. Utatia ndani yake kijiko kimoja, usiweke vijiko vingi, utashindwa kuitumia hiyo dawa sababu unga wa kitunguu swaumu una harufu kali sana. Wewe utatia kijiko kimoja cha chakula kile. Alafu dawa hiyo utakuwa unatumia kwa kula. Asubuhi unachukua vijiko viwili, unachota mule, unakula. Mchana unakula na jioni unakula. Utafanya hivyo kwa muda wote mpaka hiyo asali itakapokwisha. Inshallah hali hiyo itatoweka na utakuwa umejitibu maradhi mengi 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 sana yanayotokana na ushirikina. Unaweza kuwa na maradhi mbalimbali katika mwili wako lakini hujui wewe unaugua, lakini hujui tatizo nini. Ukienda hospitali unaambiwa hauonekani ugonjwa wote, lakini wewe ukirudi nyumbani unaumwa. Sasa muda mwingine haya huwa ni maradhi ya kishirikina. Lakini faida nyingine tunaweza kuipata kupitia mti huu wa mndulele au mtulatula ni kinga dhidi ya chuma ulete. Kuna wale wafanyabiashara unakuta wanalalamika sana kwamba anauza sana lakini pesa haionekani, akifanya hivi pesa haionekani. Sasa hii huwa ni sababu ya majini. Kuna majini wanaitwa chuma ulete, wanatumiwa sana na washirikina kuwatumia kwenda kuwaibia pesa katika maduka ya watu au katika biashara za watu. Sasa ili kuzuia chuma ulete, wewe utachimba mzizi wa mti huu wa mtulatula, kisha utauweka mahali unapoweka pesa zako. Hakika pesa hazitoweza kuibiwa. Na kama ukihitaji hizo pesa zako zisiibiwe, lakini yule atakayekuja kuibia pesa zake ndo zije kwako, utakachokifanya utachukua lile tunda la mti huu, alafu utatafuta na sindano, alafu na kitambaa cheusi. Sasa ile sindano utalichoma lile tunda kwa manuizi kwamba pindi atakapoweka sehemu unapohifadhi fedha, akaja mtu yote kuiba zile fedha kishirikina, basi pesa zake ndo zije kwangu. Alafu utaichoma ile sindano itobokezee upande wa pili. Kisha tobokezea upande wa pili, utachukua na kitambaa chako cheusi, na vizuri kiwe ni cha kuogota, yani usikikate kwenye nguo yako wala usitoe ndani ya nyumba yako. Wewe umekiogota sehemu nyingine. Unakifunga, unakiviringisha kile kitunda vizuri na ile sindano. Alafu unakwenda kuweka sehemu ya unapowekea fedha. Kwa hiyo mtu akija kuiba kishirikina, pesa zako kwanza haziibiki, alafu za kwake ndo zinakuja kwako. Lakini kama hautaki masuala ya za kwake zije kwako, basi wewe weka kimzizi chake tu hapo kidogo kwa manuizi yako, inshallah hakuna hata mia itakayoondoka. Ni dawa nyepesi sana. Dawa nyepesi sana inaweza kukusaidia kuweza kuzuia vitu hivyo. Lakini pia mti wa ndulele ni dawa ya jino. Tena dawa nzuri sana. Miongoni mwa dawa ambazo zinafanya vizuri sana katika matatizo ya jino. Tena hapa ni maneno ya aina zote. Meno yale yanaong'oka, meno yanaobenjuka, meno yanaokatika, yaani meno aina yoyote yanaovimba fizi, sijui zinatoa damu, hapa ndio mwisho wake. Kuna dawa nyingi sana za meno, lakini hii inafanya vizuri sana. Unachotakiwa kufanya, utachukua ndulele tatu, yale matunda yake yale yaliyoiva. Kisha utakatakata vipande viwili viwili, alafu utachemsha katika moto wako au katika jiko la moto. Utachemsha chemke vizuri mpaka yakawa vile maji ya ugali vile yanavyochemkaga yenye nyuzi joto karibia sentigredi 30. Ehe, utakapochemsha vizuri alafu utapooza. Ukishapooza yale maji utachuja vizuri, utaondosha zile takataka za mbegu na maganda, alafu utahifadhi yale maji kwenye kikombe cha robo lita. Ukishahifadhi yale maji kwenye kikombe cha robo lita, alafu ndani yake utadondoshea na matone matatu ya mafuta ya taa. Ehe, baada ya hapo utahifadhi. Sasa umeshakula vyakula vyako, umemaliza usiku leo unataka kwenda kulala, ndio uchukue yale maji yako na yawe yameshapoa. Usiweke maji yale yakiwa yana vuguvugu, yatakuchubua mdomoni. Kwa hiyo utakachokifanya, utachukua yale maji yako, Utakuwa unayaweka kwenye mdomo, unakaa nayo bila kuyameza wala kuyatema kwa muda dakika 5 mpaka 10 unatema. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo hata mara kadhaa, lakini zisiwe chini ya dakika 10. Kwa hiyo zoezi hilo unaweza ukawa unaweka kidogo unatema, unaweka kidogo unatema, lakini zoezi hilo ulifanya ndani ya dakika 10 au 15. Kisha baada ya hapo utatema yale maji, alafu utakwenda kulala. Zoezi hilo utalifanya kuanzia siku 3 mpaka siku 5. Inshallah ndugu yangu, kama una tatizo la meno ya aina yoyote, meno ya kuvimba, meno ya kubenjuka, meno sijui ya kukatika, meno yanatoa damu, hapa ukitumia dawa hii kwa usahihi vizuri itakuwa ni historia. Yaani issue ya meno itakuwa ni historia. Dawa ya jino sio kung'oa ndugu zangu. Dawa ya jino ni kulitibu jino. Sasa utang'oa meno mangapi? Mwisho wake utakuwa kibogoyo. Kwa hiyo hii ni dawa moja nzuri sana ya jino. Lakini pia faida nyingine unaweza kuipata kupitia mti huu ni una uwezo wa kumcharaza mchawi bakora. Yaani mchawi anayekuja kukuchezea wewe anaweza akapigwa bakora mpaka akashangaa. Sasa ukitaka hizi ni kinga miongoni zile ndogo ndogo sana. Yaani unakuta tunataka ucheze na mchawi, yaani unakuta sasa leo ngoja nicheze naye. Sasa yeye anakuja kunichezea sana, mimi leo nataka nicheze naye. Kwamba akifika hapa atandikwe bakora mpaka atakapoondoka. Unachokifanya, unachukua zile tunda 4 za ndulele. Utachukua tunda 4 za ndulele, kisha utatafuta na mzizi wa mti wa mbaazi. Kama haufahamu mbaazi, basi unaweza ukafuatilia video yangu moja katika chaneli hii. Nimeita jina la maajabu ya mti wa mbaazi. Ukiangalia pale utauona mbaazi jinsi ulivyo, na kuna faida zake nyingi nimeshazieleza pale. Ipo namba 1 na namba 2. Kwa hiyo utachukua mzizi wa mbaazi wowote ule, iwe wa mashariki wa magharibi, utachukua utakata vipande 4 vidogo vidogo. Kisha utafunga mzizi mmoja, kipande cha mzizi mmoja na tunda moja. Unafunga, unafunga, unafunga kwenye kitambaa ima cheusi vizuri zaidi. Kisha utakwenda kufukia au kuweka sehemu ya pembe yako zile 4 za chumba chako au za nyumba yako. Sasa eneo hilo mshirikina akija kukuchezea atapigwa viboko mpaka aondoke lile eneo, na anayempiga hamuoni. Kwa hiyo itakuwa vikubwa, wakubwa kwa wakubwa wameumana hapo. Kwa hiyo amekuja kichawi na yeye anakutana na viboko vya kutosha. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dawa nyepesi kabisa za kuweka kinga, na hii inapunguza ushirikina. Ndugu zangu, kwa mfano mtu mwanga alikuwa anazoea kuja na kubigligua na kuchezea na kupanda kama ng'ombe, alafu siku kaja akachezea viboko, rafiki kesho atarudi? Yaani mpaka ajipange upya tena akae vizuri ndo ajue kwamba wewe umeweka nini na nini. Muda mrefu ushapumzika. Kwa hiyo fanyeni hivi ili kupunguza zile nini, zile harakati za kuchezewa. Lakini faida nyingine inayopatikana kupitia mti huu, huu mti ni mvuto wa kukubalika katika mapenzi, katika biashara, kazini na sehemu mbalimbali. Ndio maana huu mti kitabibu ukaitwa mkubaliwa. Yaani haya majina ya ndulele, sijui mtunguja, tulatula ni majina ya kawaida sana. Ila mti huu kitabibu unaitwa mkubaliwa. Yaani una uwezo wa kufanya mtu akakubalika katika yale mambo yake anayokuwa ameyafanya au anayafanya. Sasa unafanyeje ili ukubalike? Utatakiwa utafute mizizi za mti huu wa mndulele, alafu utaitwanga ikiwa mibichi, utaitwanga kisha utaianika, alafu baadaye ikikauka utatwanga tena upate ule unga wake mwepesi. Sasa ule unga ukishaupata ule mdogo ule, utachanganya na mafuta yako ya kupakana. Ni vizuri upate mafuta ya maji, mafuta yoyote yale ya maji, na kama unaweza ukapata mafuta ya alizeti ni mazuri zaidi. Ukikosa basi utafute mafuta ya nazi au mafuta ya zeituni. Unachanganya mule, afu unatia manuizi yako kwamba mimi nitakapopaka nataka nikubalike katika kazi zangu, nikubalike. Na faida kukubalika ndugu zangu, unaweza wewe ukawa unafanya kazi nzuri sana, lakini kwa kuwa wewe umeshapigwa lile zongo au hukubaliki, yani unakuta kazi zako nzuri lakini watu hawakukubali. Alafu mtu mwingine anachokonoa kidogo tu kazi kadogo anakubalika kweli, watu wanamsifu, sababu bwana kazi yako nzuri na nini, anapewa pesa nyingi, wewe hulipwi. Inawezekana wewe ni fundi unaletewa kazi, lakini unakuta mtu anakuletea kazi baadaye anahamisha kazi. Hakukubali, yani hakukubali kama unaweza ukamfanyia kazi. Kwa hiyo kukubalika ni sehemu moja nzuri sana katika sehemu yoyote hiyo, kwenye mapenzi. Mpenzi wako usipokubali hawezi hata kukuoa wala hawezi kuolewa na wewe, sana hakukubali. Je, Jamii isipokukubali haiwezi kukusaidia, sinakuona kama mpuuzi au mbwa mbwa mmoja tu hivi. Kwa hiyo kukubalika ni sehemu moja muhimu sana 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 katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo hii utaikusudia sehemu yote inaingia, kwenye mapenzi inaingia, kwenye biashara inaingia, kwenye ofisini inaingia, kazini inaingia, sehemu yoyote ile utakayoielekeza inaingia. Ni wewe tu na manuizi yako katika jambo hilo. Na faida nyingine ya mti huu wa mturatura, mti huu una uwezo wa kutibu ugonjwa wa kisukari kabisa kabisa na ikaumaliza. Inatibu ugonjwa wa kisukari. Sasa cha kufanya, unachukua mizizi zake za kutosha za huo mti wa ndulele, kisha unaichemsha, alafu yale maji yake unatumia kwa kunywa. Unatumia kikombe kimoja cha chai, unakunywa kutwa mara tatu, na utatumia dawa hiyo kwa muda wa siku 14 mpaka 21 au 28. Fanya hivyo kila siku, wewe vumilia tu, unatumia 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 unatumia, alafu baada ya mwezi mmoja nenda kapime sukari yako. Atakwambia mbona sukari imeshuka sana, umetumia dawa gani wewe? Baadaye unaendelea kufanya tena, kama itakuwa bado iko level ambao daktari atakwambia bado haijafikia ile level ya kwamba tayari imekwisha, unaendelea kutumia mpaka inakwisha. Ni mti mmoja unatibu vizuri sana sukari, unatibu maradhi mengi sana. Lakini vile vile mti huu una uwezo wa kuzuia kuibiwa mazao yako shambani. Wale wanaoishi shamba au vijijini wanajua hili jambo. Unakuta mtu amelima vizuri, wakati wa kuvuna mazao yake yanaibiwa. Yanaibiwa kishirikina. Yaani unakuta mtu labda una shamba lako la mpunga inatoka gunia 20, lakini unashangaa umetupata gunia 10. Alafu mwaka huu hakuna dhoruba iliyotokea wala ukame, na mpunga ulistawi vizuri. Au mahindi unapata gunia 30 kwenye heka, lakini unashangaa unapata gunia 15. 15 zimeondoka, zimeenda wapi? Hujui. Na mahindi yalistawi vizuri. Sasa ule ni ushirikina huwa wanafanyiana. Sasa ili kuondosha tatizo hilo unafanyeje? Unatakiwa uchukue mizizi ya mti wa ndulele, kisha utaisaga, utaitwanga upate ule unga wake. Kisha unga huo utaufunga kwenye karatasi ya nailoni vizuri. Sasa huo kipindi unapokwenda kupiga yale mazao yako, labda mfano ni mpunga, kuna sehemu huwa unakusanya mpunga pamoja afu ndo wanakuwa wanapiga, basi ile dawa utaiweka chini ya sehemu unaopigia. Au kama ni mahindi, kuna sehemu mnayapiga kwa pamoja, au mnayakusanya, basi ile dawa utakuiweka kwa chini pale. Kwa pale hauwezi ukaibiwa, mazao yako hayawezi yakaondoka. Na mshirikina anakuja kutega dawa mapema, ili siku unapovuna wewe unaondosha mazao yako shambani, na ndipo anapokuja kuyaiba yale mazao. Kwa hiyo yeye atatega dawa sawa, lakini mazao yako hayataondoka yakaenda kwake. Kumbuka hii inaweza kuzuia chuma ulete. Kwa hiyo hata shambani inaweza kuzuia mazao yasiibiwe. Ndio faida ya dawa hii. Ni moja ya dawa moja nyepesi sana, ni kamti kanadhalilika sana, kanadharauliwa sana, ukikakuta kameota, lakini kila kitu chake ni dawa. Kuanzia maua yake ni dawa, majani yake ni dawa, matunda yake ni dawa, mbegu zake ni dawa, kile kijiti chake kimti kile ni dawa, mizizi zake ni dawa. Kwa kila kitu chake unachokiona kwenye hako kamti ni dawa, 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 dawa. Kwa hiyo ni jinsi ya kutumia tu, ndio watu tunakuwa hatuelewi. Na faida nyingine ya mti huu, una uwezo wa kutibu mdudu ule wa kidole. Wengine wanaita nyeng'enya. Unakuta kuna mdudu anaotaga kwenye kidole anauma kweli. Na kuna wakati ukizubaa mpaka inaweza ikasambaza kidole, yani kidole kikasambani kikakatika kabisa au kikapata ulemavu. Ni mdudu mmoja hatari sana. Sasa kupitia mti huu unaweza ukajitibu tatizo hilo. Unafanyeje? Unachukua tunda moja la ndulele lililoiva, kisha unalichoma kwenye jiko, linakuwa la joto. Hapo unakuwa umeshaandaa kidole chako, unakuwa umekitoboa, ambapo labda kutakuwa kuna maji maji ambayo yanatoka pale kwenye kile kidole. Alafu utakachokifanya, lile tunda likishachemka vizuri, kabla halijapasuka, sababu likiungua sana itapasuka. Kabla limepata tu joto la kutosha, halijaungua kabisa, unalitoa. Alafu unalitoboa tundu. Ukishatoboa tundu, unalivisha kwenye kile kidole chenye tatizo. Alafu unaliacha. Unaweza ukafunga na kitambaa, unaacha. Ina maana ile sumu iingie kwenye kile kidole, itakwenda kukisambaza kile kidudu kule ndani na kukiunguza kabisa. Baadaye kile kidudu kitatoka na mtakamua kidole vizuri, alafu utatibu kidonda.
Sababu kidudu kina asili ya kuwa kinachimba kwenda ndani, kinaenda kinazaa mayai na kinachimba kidole kwenda ndani, alafu inavimbisha kidole. Lakini unapotumia dawa hii, hii dawa inakwenda kuivuta ule mdudu kwanza, inaenda kumuunguza kwa ile sumu, kwa sababu yale matundu yana sumu maalum. Linaungua lile dudu, alafu linakufa, alafu inakuwa lenye kutolewa nje. Hizi ni miongoni mwa faida za mti huu wa ndulele, lakini faida ni nyingi sana ndugu zangu. Inshallah tuishie kwa hapa, tutakutana sehemu ya tatu ya mti huu wa ndulele. Lakini nakukumbusha, kama ni wewe ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi subscribe katika maandishi mekundu, alafu bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa pindi nitakapokuwa napandisha somo jipya katika chaneli hii, unakuwa mtu wa kwanza. Lakini vile vile masomo haya na vitabu vyake maalum tumeshaviandaa kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana katika skrini yako hapo. Ambia shehe, nahitaji kitabu cha mitishamba, basi takupa maelekezo vipo vitabu vya aina gani na vipo kwa bei gani. Basi inshallah nitakutumia vitabu hivyo baada ya kufanya malipo. Na vitabu hivyo unaweza ukavipokea kwa njia ya email yako au WhatsApp yako ukiwa nchi yoyote. Lakini pia kwa yale masomo ya Qur'ani, kwa wale wapenzi wa kutumia Qur'ani na dawa za kisuna, vipo vitabu vyake maalum pia vinavyofundisha masomo hayo na vina dua mbalimbali ndani yake. Unaweza ukajisaidiaje maradhi mbalimbali ukajitibu kupitia Qur'ani. Na hapo pia vipo vitabu vyake. Kwa hiyo pia unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba hizo hizo, ukaniambia shehe, mimi nahitaji kitabu, lakini kitabu chenyewe kiwe cha dua kile. Basi takuelewesha kitabu hicho kina bei gani, alafu ukatumiwa kitabu hicho kwa njia ya soft copy ukiwa nchi yoyote duniani. Lakini kwa wale wanaohitaji kujifundisha elimu hii kwa undani kabisa, kuna ile unafundishwa kwa hatua kwa hatua na maelezo ya kina, basi unaweza ukajiunga katika grupu zangu za WhatsApp za kulipia. Huko utakwenda kujifundisha elimu hiyo kwa gharama nafuu kabisa, kwa kulipia kila mwisho wa mwezi. Inshallah tukutane sehemu ya tatu. Hii ni sehemu ya pili ya maajabu ya faida ya mti wa mturatura. Kama hukuipata sehemu ya kwanza, basi fuatilia sehemu ya kwanza, lakini pia tutakutana sehemu ya tatu ili tuweze kuangalia faida zinazopatikana kupitia mti huu. Zipo faida nyingi, lakini tutajaribu kuangalia zile za muhimu sana, alafu tuweze kuzifungua, tuziangalie kwa pamoja ili tuweze kunufaika na mti huu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.